Habari na karibu tena katika mfululizo wa vipindi maalum vya maonesho ya 46 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kwa jina la Sabasaba mwaka huu 2022. Na mimi ni Godfrey Kusolo wa Ndalini Media, tunasema popote tunakufikia. Na moja kwa moja nilipoanzia leo hii katika maonesho haya ya 46 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam ni katika jengo la ushirikiano kati ya mifuko miwili ya hifadhi ya jamii. Kuna mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF, lakini pia mfuko wa hifadhi ya jamii wa taifa NSSF. Je, wao wamejiandaaje katika maonesho ya mwaka huu? Wana yapi ya muhimu kwako wewe mwananchi, lakini pia mwanachama wa mifuko hii? Sasa ambatana na mimi nitakwambia yaliyo ya muhimu zaidi. Hakika haya ni maonesho ya 46 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, ni ya 46, na jengo lililopo hapa hili ni jengo la ushirikiano kati ya mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF, lakini pamoja na ule mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF. Meneja uhusiano na elimu kwa wanachama wa mfuko wa PSSSF James Mloe atatupitisha hapa kama mwenyeji wetu kutuambia kile ambacho pengine hasa wanachama watarajie nini katika maonesho haya ama wanufaikeje katika maonesho haya. Kwanza hongereni kwa kushiriki.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana. Kama ulivyonitambulisha, naitwa James Mloe, meneja uhusiano na elimu kwa wanachama kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF. Ni kweli tunashiriki maonyesho ya 46 ya biashara ya kimataifa kama ambavyo tumefanya miaka yote. Tumekuwa ni wadau wa haya maonyesho kwa miaka mingi sana, kwa sababu tunatambua maonyesho haya yanavutia watembeleaji wengi ambao wanapita hapa na wengi wao ni wadau wetu. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kuwasogezea huduma ili waweze kupata huduma kutoka kwenye viwanja hivi vya maonyesho. Kwa hiyo mwaka huu kama ilivyo kawaida na kulingana na masuala mbalimbali ya huduma ambayo tumekuwa tunayaleta kila mwaka, tumeona ni vizuri tusogeze huduma hii hapa na kwa kufunga mifumo yote na kuweza huduma zote zikipatikana kwenye viwanja hivi. Lakini kubwa ambalo tungependa mwaka huu wadau wetu waweze kulifahamu kupitia maonyesho haya ni kwamba mfuko umetoa majibu ya changamoto ya muda mrefu ambayo imekuwa inawakabili wastaafu wetu kwa maana ya kujihakiki. Kila mstaafu anayepokea pension kutoka kwenye mfuko wa PSSSF anatakiwa kujihakiki mara moja kwa mwaka, na anajihakiki ule mwezi ambao alipokea mafao yake ya awali. Kwa hiyo ilikuwa utaratibu ulikuwa kila kipindi hicho kikifika, mwanachama huyu anatakiwa kutembelea ofisi zetu na kulikuwa kuna procedure kadhaa azifanye ili kuweza kuwa amehakikiwa. Lakini tumegundua kwamba utaratibu ule kidogo ulikuwa unaleta usumbufu kidogo kwa baadhi ya wazee wetu wastaafu. Kwa hiyo PSSSF imekuja na utaratibu wa kuwahakiki wastaafu wetu kwa kutumia alama za vidole au biometric, ambapo mwanachama wetu sasa atatakiwa tu anakwenda anakuta kuna device, anaweka kidole chake, tunapata information kwamba mwanachama wetu kashajihakiki popote Tanzania. Vifaa hivi vitakuwepo kwenye ofisi zetu zote za PSSSF, lakini tuna mpango wa kuweka kwenye benki zote ambazo wanapokelea pension, lakini tunataka twende mbali zaidi kuweka hizi device kwenye ofisi za halmashauri, manispaa na miji na majiji ambako wanachama wetu najua ni rahisi kufika. Lakini tumeenda mbali zaidi, kuna jambo tunalifanyia kazi saizi ili waweze kuwa wanajihakiki kwa kutumia simu janja popote alipo, akiwa nyumbani, shambani, anaingia, kuna utaratibu tutauweka, anajihakiki kupitia simu yake. Sisi huku tunaona kwamba ameshajihakiki. Kwa hiyo ile usumbufu alikuwa anapata kutoka wilayani na maeneo mbalimbali ya vijijini kutafuta ofisi zetu utakuwa umekomea hapo. Kwa hiyo tunawasihi wadau wetu wanaotembelea maonyesho haya waweze kutembelea kuja kupata maelezo zaidi kuhusiana na utaratibu huo. Lakini kwa nini tunajihakiki? Kama nilivyosema, mifuko ya hifadhi ya jamii inajiendesha katika mfumo wa insurance ya bima. Ni kwamba mtu anapostaafu anakuwa amehakikishiwa kulipwa pension ya mwezi maisha yake yote. Kwamba atakaishi miaka 90, miaka 100, miaka 80, ataendelea kupata pension yake mpaka mwisho wa uhai wake. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba wale tunaowalipa ni kweli wale wanaostahili, ili yule atakayeweza kuishi miaka mingi zaidi aendelee kupata, aweze kuendelea kunufaika na huduma hii, ambapo ndio ahadi yetu kwa mwanachama anapokuwa anachangia kwetu na pale anapostaafu. Kwa hiyo ni mambo muhimu ambayo tungependa watu wetu waweze kuja kuyapata elimu hapa, pamoja na huduma mbalimbali ambazo tunazitoa kama za kuangalia michango, masuala ya mafao na vitu mbalimbali ambavyo mwanachama angeweza kuja kupata. Kwa hiyo tunakaribia sana kwenye banda letu la ushirikiano la PSSSF na NSSF, banda namba 13 waweze kutembelea. Tumejipanga kuwahudumia, tunawasubiri kwa hamu ili tuweze kuwahudumia kwa ukarimu mkubwa.
Italeta tija gani? Maana kauli mbiu ni biashara na uwekezaji. Na sasa ni kwa wastaafu hawa.
Na wanachama hawa, unadhani inahusishaje na swala hili la kauli mbiu mwaka huu?
Okay, najua kauli mbiu ya maonyesho haya mwaka huu inasema Tanzania mahali salama pa biashara na uwekezaji. Labda nizungumze majukumu makuu ya mfuko kisheria ni manne. Jukumu la kwanza kuandikisha wanachama, jukumu la pili kukusanya michango, jukumu la tatu ni kufanya uwekezaji wa michango iliyokusanywa, jukumu la nne ni kulipa mafao. Kwa hiyo neno uwekezaji umeliona linaingia kama core function au jukumu kuu la mfuko. Tuna idara ya uwekezaji hapa ambayo inatoa taarifa mbalimbali za uwekezaji wa mfuko. Tunapoongelea uwekezaji wa mfuko tunaongelea jambo kubwa sana unapoongelea PSSSF. PSSSF mpaka sasa tunaongea ina uwekezaji unaofikia zaidi ya trilioni 7.8 kwenye maeneo mbalimbali ndani ya nchi. Trilioni 7.8. Tuna uwekezaji kwenye maeneo mbalimbali ikiwepo real estates au majengo, viwanja, nyumba za kuishi, majengo ya biashara, lakini na maeneo mengine. Kwa hiyo tuna idara kabisa ya uwekezaji hapa ambayo inakutana na wadau na kuelezea fursa mbalimbali ambazo mfuko unazo au nchi inazo za uwekezaji ambazo wanaweza wakaingia. Kwa hiyo pia tunaona kabisa hiyo kauli mbiu mwaka huu imeingia na kutugusa moja kwa moja sisi kama mfuko pamoja na mambo mengine.
Na sekta isiyokuwa rasmi ina nafasi gani katika mfuko huu?
Sasa labda niongelee kwa mujibu wa sheria iliyo ya sheria namba 2 ya mwaka 2018 iliyounda mfuko wa PSSSF, ambayo pia mwaka huo huo sheria ya wenzetu NSSF ilifanyiwa marekebisho. Wale wanachama wale wa informal sector au wa hiari, mandate hiyo imehamishwa kwa wenzetu NSSF, ambao bahati nzuri tunao humu ndani. Kwa hiyo wote wadau wote wakiingia humu ndani watapata huduma zote. Wale wa hiari tutawaelekeza kwa wenzetu NSSF hapa, watajiunga na kuweza kujiwekea akiba. Kwa hiyo kukaa pamoja hivi pia imekuwa ni swala la kimkakati ili kuhakikisha wanachama wetu wakiingia humu masuala yanayohusu hifadhi ya jamii wanatoka wakiwa wameyapata kwa ujumla wake.
Na wananchi wa kawaida sasa, wananchi kwa ujumla kwenye maonyesho haya watanufaikaje kufahamu mifuko hii?
Kama nilivyosema, mifuko hii ina wanachama wachangiaji ambao ni wafanyakazi. Kwa mfano sisi tunashughulika na wafanyakazi wa serikali kuu, lakini nimeelezea fursa mbalimbali ambazo mfuko huu unazifanya kama za uwekezaji. Kwa mfano sasa hivi tuna miradi mingi Tanzania ya nyumba za bei nafuu ambazo tunaziuza. Tumejenga, mwanachama Mtanzania yoyote, sasa sio mwanachama, hata Mtanzania yoyote anaweza kanunua ile nyumba kwa utaratibu rahisi, akawa analipia kidogo kidogo au akalipia moja kwa moja na akaimiliki hiyo nyumba na mfuko ukampa hati ya umiliki wa ile nyumba. Tuna mfano, tuna nyumba hapa Dar es Salaam, ziko wilaya hii ya Ilala, zinauzwa kuanzia milioni 36, 2 bedroom, sitting room, kitchen na nini. Mtu anahamia anaanza kuishi na anaweza akalipia hiyo hela moja kwa moja au kwa ubia na benki ya Azania anaweza akachukua mkopo akawa analipia kidogo kidogo. Milioni 36 unalipia nyumba yenye hati ya umiliki halali wa hiyo nyumba. Kwa hiyo na ni kwa Watanzania wote, hatugusi wanachama peke yake. Ndio maana nimeambia tuna fursa zinazogusa kila Mtanzania.
Na tukiwa tunaondoka, James, naona dhima hapa ya mafao ya muda mfupi na hayo mengine. Hizi dhima unazungumziaje kwa kifupi tukiwa tunamalizia?
Yes, mfuko kama mfuko wa hifadhi ya jamii tuna mafao ya aina mbili. Tuna mafao ya muda mrefu na mafao ya muda mfupi. Mafao ya muda mrefu kuna bango lake aliko hapa. Tunaongelea mafao ya uzeeni au ya mtu aliyestaafu, kuna mafao ya ugonjwa, mtu aliyepata maradhi akaacha kazi, lakini pia tuna mafao ya wategemezi au warithi. Hayo ni ya muda mrefu, ni kwamba mtu analipwa kiinua mgongo afu analipwa kila mwezi maisha yake yote. Lakini tuna mafao ya muda mfupi kama mnavyoona hapa. Sasa hivi tuna fao la kukosa ajira. Mtu akikosa ajira leo, sheria inamtambua kwamba kuna utaratibu fulani lazima ufanyike kumwezesha kuishi hiki kipindi anachopambana kupata ajira nyingine ya kupata kipato mbadala. Lakini tuna fao la ugonjwa, mtu anayeugua kuna namna tunafanya anapokuwa anasikilizia mtu aliyeugua ugonjwa, kwa mgonjwa aliyeugua ugonjwa muda mrefu, taratibu za ajira zinamtaka kuna kipindi anaenda analipa nusu mshahara alafu baadaye wanakata mshahara. Anapokuwa analipa nusu mshahara, sisi kuna utaratibu fulani tumeweka kumuongezea kipato ili aishi kwenye mshahara wake kamili. Alafu akija kuondolewa kazini tunamlipa mafao yake ya jumla. Lakini kuna mafao ya uzazi, fao pendwa kwa ndugu zetu akina dada. Anapojifungua mtoto, sisi tunamlipa mpaka milioni 1 kama zawadi ya yule mtoto, kama fao la uzazi. Na anaweza kalipwa mpaka vizazi 4 bila kujali interval. Anaweza kazaa mwaka huu, mwakani, mwaka kesho kutwa, mwaka kesho kutwa, akawa anapata mafao yake ya uzazi kama kawaida. Kwa hiyo haya ni sehemu ya mafao. Kwa hiyo tunawaalika watu watembelee wapate elimu zaidi. Kuna watu wanayakosa haya mafao kwa kutofahamu, anajifungua hajazi fomu kwa sababu hajui, anapishana na pesa ambayo
Ampelekei elimu, ampelekei, amuelimishi.
tunachokifanya sasa hivi ndio hicho, ndio elimu yenyewe.
Kwa hiyo wasikilize, lakini pia wapite. Tunafanya sana elimu, lakini sasa hawezi kumgusa kila mmoja mmoja popote pale alipo, na tutaendelea kutoa elimu ili wote waweze kufahamu tunachofanya.
Maneno ya kushiba kabisa kutoka kwa meneja uhusiano na elimu kwa wanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma. Tukitoka hapa katika jengo hili la ushirikiano kati ya PSSSF na NSSF. Sasa bado tuko hapa katika viunga vya viwanja hivi vya Sabasaba kwa ajili ya maonesho haya ya 46. Endelea kukaa na sisi.